Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kama unavyoona, leo ni tarehe 12 Agasti. Kuna message hapa bwana CEO Jessa Michael ametuma kwenye Telegram room kule kuelezea makosa ambayo wawekezaji wapya wanayafanya hasa wanapokuwa wana deposit kwenye akaunti zao za AAS, kwamba wana deposit kiasi cha chini kuliko kile kinachotakiwa, kwa sababu kiasi cha chini cha kudeposit kwenye AAS ni dola 20, lakini wao wana deposit chini ya dola 20, yani wana deposit chini ya dola 20 ndo zinaingia kwenye AAS account zao. Kwa hiyo haya ni makosa. Umeona kwa mfano kama huyu amedeposit kwenye AAS account dola 17.73. Kwa hiyo manake hiyo ameishaipoteza kwa sababu inachotakiwa iwe iingie kwenye AAS ni kuanzia dola 20 kwenda juu. Kwa hiyo itakiwa iwe ni hapo iwe 20. Umeona kama huyu naye amedeposit dola 17.71. Umeona? Kwa hiyo manake ni kiasi cha chini ambacho wanakuwa na deposit. Ndio maana hapa sio akasema kwamba kuna waliofanya makosa haya ya kudeposit ni wako zaidi ya 222. Kwa hiyo wamedeposit kiasi ambacho ni chini ya dola 20. Ndio akasema hawa watu ambao wamedeposit chini ya kiasi cha dola 20 ndio watakaokuja kuanza kusema kwamba AAS ni matapeli, wakati wao wenyewe ndo wamekosea sheria za kudeposit, kwamba unapokuwa una deposit kuna sheria kwenye AAS account, kwenye AAS platform ambayo kiasi cha chini kabisa kinatakiwa kiwe dola 20. Umeona eh? Kwa hiyo ndo hapo akawa anasema kwamba any deposit less than $20 is a waste, kwamba mtu yoyote atakaye deposit kwenye AAS account chini ya dola 20 basi jua kwamba hiyo pesa ameipoteza. Ndo akawa anasema hapa, why are you wasting your money? Kwa nini mnapoteza pesa zenu? If you don't have up to $20, kama hauna zaidi ya dola 20 usijisumbue, usijisumbue. AAS is not going tomorrow, kwamba AAS haiondoki kesho. AAS is here to stay. AAS ipo, itaendelea kuwepo. We have a long term project in AAS, kwamba AAS ni long term project. The stable coin is on the pipeline. Bado kuna stable coin ya AAS ambayo inatarajiwa kuja kutengenezwa. The ASX, the exchange is on the pipeline. Pia exchange ya AAS ipo katika pipeline. The blockchain is on the pipeline. Pia blockchain ya AAS pia ipo katika njiani inakuja. So version 2.0 has just been implemented. Tumeshaiwezesha au kuianzisha version 2.0 ambayo imeanza kufanya kazi, ambayo katika hii version 2.0 kwa sasa wanafanyia kazi timer page, ile page ya timer ambayo inakuwa inazunguka pale, ili sasa mapato ambayo hiyo page ya timer ndio ina control, inadhibiti return on investment. Kwa hiyo wanaifanyia kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba kwenye kila akaunti ya kila mwekezaji basi mapato yanadondoka. Ndo wanafanyia kazi hilo, na kama mna wale ambao wamewekeza wanaona timer ina run lakini mapato yadondoki, kwa hiyo jua kwamba kuna kazi inafanyika, kwa sababu yule bwana Abayomi ambaye alichezea mfumo alichezea na hii peji. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo akavuruga vuruga, ndio maana watu tulikuwa tunaona kuna long negative time zinafanyika pale na nini. Kwa hiyo wanarekebisha hivyo, nadhani muda si mrefu watamaliza na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba be yourself and believe in the project, kwamba baki mwenyewe na amini project, more so believe in Jessa Michael, na zaidi ya yote basi niamini mimi Jessa Michael. Kwa hiyo haya ndo maneno ambayo CEO ameyasema na tahadhari amezitoa hizo kwa wale watu wawekezaji wapya ambao wana deposit kwenye AAS account zao chini ya dola 20. Sasa hapa nitaenda kuwafundisha jinsi gani ya kuweza kukokotoa au kukalkuleti, kukokotoa kiasi sahihi Ambacho wewe unatakiwa ukiweke kwenye AAS account yako, kile kiasi sahihi ambacho unataka wewe kuweka kuanzia kwenye minimum amount. Na procedure hii na utaratibu huu ambao nitakaofundisha hapa, hii ni kwa kiasi chochote kile ambacho unataka kudeposit kwenye AAS account yako. Kwa mfano wewe labda unataka kudeposit dola 20 kwenye AAS account yako ambayo umeifungua. Sasa hakikisha kwenye exchange au kwenye wallet yako, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tuna deposit kwenye AAS account, zile pesa tunazokuwa tuna deposit either zinakuwa kwenye exchange zetu au zinakuwa kwenye wallet zetu. Sasa kwenye exchange au kwenye wallet, unapotumia exchange kuna makato wanakukata. Umeona, unapokuwa una withdraw kutoka kwenye exchange kuja kwenye AAS account yako kuna makato wanakata, na pia vile vile unapo withdraw kutoka kwenye wallet kuja kwenye AAS account yako wallet nyingi zinakuwa hazikati zile USDT zako, bali zinakata Tron. Kwa mfano kama unatumia Trust Wallet, Tron Link Pro na aina nyingine za wallet ambayo ni decentralized wallet huwa wanakata Tron. Kwa hiyo make sure kwamba hakikisha kwenye hiyo wallet yako unakuwa na Tron. Kwa wale wanaotumia Trust Wallet na Tron Link Pro, kama USDT zao ziko humo, basi hakikisha unakuwa na Tron za kutosha. Na kwa wale ambao wanatumia exchange, hakikisha kwenye exchange yako unakuwa na USDT nyingi zaidi, unakuwa na USDT zaidi ya kile kiasi ambacho unataka kudeposit kwenye AAS account yako. Sasa kwa mfano unataka kudeposit dola 20, na hapa nitamzungumzia mtu ambaye anatumia Binance Exchange, labda anatumia Binance Exchange, unataka kudeposit dola 20, hakikisha kwenye Binance Exchange yako una zaidi ya dola 20. Maanake kwanza utakalculate jinsi utapiga mahesabu kujua fee, ada ambayo utatozwa wakati una deposit kwenye AAS account yako. Kwenye AAS account wanatoza ada ya asilimia 0.65. Kwa hiyo utachukua kile kiasi unachotaka kudeposit dola 20 utazidisha na asilimia 0.65. Kwa hiyo utapata 0.13. Kwa hiyo hii hapa ndiyo fee ambayo utatozwa kwenye AAS account kwa wewe ambaye unataka kudeposit dola 20. Sasa ili kuhakikisha kwamba kwenye AAS account yako inaingia kiasi hicho hicho sahihi, hiyo hiyo dola 20 inaingia kuweza kuwekezwa kwenye akaunti yako, basi unatakiwa katika kiasi hichi, katika hii fee ambayo mnaiona hapa, basi unatakiwa ujumlishe, uchukue hiyo fee jumlisha na kile kiasi unachotaka kudeposit. Kwa hiyo hapa manake unatakiwa kwenye AAS account utaambiwa kwa wewe ambao unataka kuweka dola 20 utaambiwa ingiza 20.13, watakuandikia pale. Sasa ukishafungua ile page ya deposit ukaandika amount ambayo unataka kudeposit, alafu ukaclick deposit, watakuletea page nyingine ambayo inakuwa na QR scan code, alafu kwa chini kuna ile deposit address yao. Kwa hiyo utaicopy ile deposit address, lakini kwa pale chini kabisa watakwambia kwamba unataka kuweka dola 20 lakini deposit kiasi hichi, total amount ambayo unatakiwa kudeposit ni 20.13. Sasa kama unaenda kwenye Binance Exchange, hakikisha kwenye spot wallet yako au kwenye fund wallet yako uwe una zaidi ya dola 20.13, kwa sababu kwenye Binance ukienda ku withdraw kutoka kwenye Binance kuja kwenye AAS watakukata withdraw fee ya dola 1. Kwa hiyo maana yake katika hiki kiasi ambacho unatakiwa udeposit kwenye AAS unatakiwa ujumlishe na dola 1. Kwa hiyo maana yake hakikisha kwamba kwenye Binance Spot Wallet yako una zaidi ya dola 21.13. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ukisema kule kwenye AAS, kumbuka ulisema una deposit dola 20, sawa? Una deposit dola 20, lakini wao wanajumlisha na fee ambayo utaambiwa weka dola 20.13.
Kwa hiyo hizi ndizo unazotakiwa kuweka kwenye AAS. Hizi ndo zinatakiwa zitoke kwenye Binance, hizi hapa zitoke kwenye Binance ziende kwenye AAS yako account. Sasa unatakiwa kwenye AAS Spot Wallet yako uwe na hii, uwe na kiasi hichi au zaidi ya hicho, kwa sababu pale utakapokuja kupaste ile deposit address kutoka kwenye AAS account kuja pale kwenye Binance Spot Wallet yako, unapobofya kwenye Binance Exchange withdraw, utaletewa kipeji cha kujaza. Utaambiwa kwanza utapaste ile recipient address ambayo ndio ile utakuwa umeicopy kutoka kwenye AAS account, utaipaste pale. Utaambiwa chagua network. Network itakuwa ni network ya Tron. Mara sisi USDT ambayo tunaitumia kudeposit kwenye AAS account zetu ni USDT ambayo ipo katika network ya Tron au TRC20. Kwa hiyo utaenda kuchagua ile network ya Tron ambayo kwenye mabano imeandikwa TRC20, utapaste pale. Baada ya hapo watakwambia andika kiasi. Kwenye hiyo nazungumzia kwenye nini? Kwenye Binance watakwambia andika kiasi. Kwa hiyo utakapoambiwa andika kiasi, utatakiwa uandike kiasi hichi hapa 21.13, ambao pale watakwambia kwenye Binance kwamba kwa kiasi hichi ulichoandika cha 21.13 kitaenda kwenye huko unakotaka, kitaenda kiasi hichi. Utaona pale kwa chini wanakuandikia kitaenda 20.13, na hiki ndo kiasi ambacho umeambiwa uingize kwenye AAS account zako, account yako. Kwa hiyo ukibofya neno withdraw, basi moja kwa moja 20.13 itaenda kuingia kwenye AAS account yako. Hapo nadhani nimeeleweka. Sasa utaratibu huu unaufanya kwa kiasi chochote ambacho utataka kudeposit kwenye AAS. Kwa mfano kwa mtu ambaye anataka kudeposit dola 100, kwa hiyo atachukua 100 atazidisha na ile gateway fee atapata 0.65. Kwa hiyo hiyo 0.65 ndio fee ambayo utatozwa kule kwenye AAS account wakati una deposit. Kama unatumia Binance jumlisha na $1, jumlisha $1 kwa hiyo ili kujua kiasi ambacho unatakiwa kudeposit kwa mtu ambaye anataka kuweka dola 100, chukua hii fee jumlisha na dola 100 utapata 100.65. Kwa hiyo hiki ndo kiasi ambacho moja kwa moja kiasi sahihi ambacho kitaenda kuingia kwenye AAS account yako ni 100.65. Kumbuka wewe unataka kuweka dola 100 kwenye nini? AAS account yako. Sawa? Kwa hiyo kule watakwambia ingiza 100.65. Kwa hiyo hii 100.65, hii 0.65 ndio fee ambayo wanakutoza wewe pale kwenye nini? AAS, katika mfumo wa AAS ndio wanakutoza hiyo 0.65 ndio fee yao. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye Binance sasa, kama unatumia Binance Exchange au unatumia MEXC, jumlisha na dola 1. Kwa hiyo unatakiwa kwenye Binance yako au exchange yako unatakiwa uwe na kiasi hiki cha 101.65 au zaidi ya hiyo. Unatakiwa uhakikishe kwenye exchange yako uwe na zaidi ya hiyo, uwe angalau hata na 102. Unaona eh? 102 USDT kwa huyu ni kwa mtu ambaye anataka kudeposit dola 100 kwenye AAS account yake. Kwa hiyo ukienda pale kujaza amount kwenye Binance, kwenye exchange kutoka kwenye Binance kuja kwenye AAS utajaza kiasi hichi hapa 101.65, ambao watakwambia katika hii 101.65 kitakachoenda huko unakopeleka kitakuwa ni 100.65. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni kwa mtu ambaye anataka kudeposit dola 100. Kwa mfano kwa mtu ambaye anataka kudeposit dola 500 au dola 1000, utachukua 1000 utapiga mara 0.65%. Kwa hiyo fee yako kwa mtu ambaye anataka kudeposit dola 1000 fee ni 6.5. Sawa? Kwa hiyo 6.5. Kwa hiyo sasa kujua kiasi ambacho kinatakiwa ukitume kwenye AAS account yako, chukua hiyo fee jumlisha na 1000. Kwa hiyo utapata ni 1006.5. Kwa hiyo hiki ndio kiasi ambacho utakituma kutoka kwenye Binance Kuja kwenye AAS account yako. Lakini kumbuka pia kwenye Binance unapokuwa unatuma wanakata fee, kwa hiyo hakikisha unajumlishia na ile fee, kwa hiyo itakuwa ni 1007.5. Kwa hiyo hiki ndo kiasi ambacho utaenda kukijaza pale ndani ya Binance exchange yako, ndani ya Binance pale wakati unaenda ku withdraw, hiki ndo kiasi utakachokiingiza ambayo ni 1007.5. Kwa hiyo hakikisha una zaidi ya hiki, ili utakapoandika hiyo basi kitakachokuwa kinaenda kwenye AAS account yako kitakuwa ni 1,000, umeona, pointi 1006.5. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kucalculate amount. Na hii hapa 0.65 gateway fee hii haibadiliki. Hii ni kwa kiasi chochote ambacho wewe unataka kuwekeza. Kwa hiyo ili kujua fee, gateway fee ya AAS ni kiasi gani, chukua iko kiasi unachotaka kuweka, zidisha mara 0.65 asilimia. Kwa hiyo hapo nadhani nitakuwa nimeeleweka. Na sasa kama unataka kujiunga kwenye mfumo huu wa AAS account, basi linki iko chini ya hii video description. Hakikisha unabofya hiyo linki. Baada ya hapo unafungua akaunti yako. Ukishafungua account, ukishajaza zile detail basi utaweza kudeposit kwenye akaunti yako kwa utaratibu huu ambao nimekufundisha. Na pia vile vile ukitaka kujua jinsi gani ya kudeposit, basi kwenye hii channel yangu zipo video zinaelezea jinsi gani ya kuweza kudeposit kwenye AAS account yako. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama utakuwa umependa basi hakikisha unabonyeza hilo dole gumba, na kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe kwenye channel hii. Asanteni sana.